Aliyekuwa mwakilishi wa wadi Oloolua Martin Kimemia ameshukuru wenyeji wa Oloolua kwa kumpa muda wa kuwahudumia kwa miaka 10. Ameshukuru vilevile aliyekuwa mwaniaji wa ugavana Katoo Ole Metito na mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo kwa jitihada zao.
Mimi ndio nilikuwa MCA miaka 10 hapa area yetu ya Oloolua. Niweze hata kushukuru watu wa Oloolua ambao waliniunga mkono miaka 10, wakanichagua mara ya kwanza, tena wakanichagua mara ya pili, mpaka juzi ndio nikasema ninataka kupumzika. Na nichukue nafasi tena nishukuru Mheshimiwa Katoo Ole Metito ambaye alikuwa gavana wetu ambao hakuweza kushinda wakati huo, lakini sasa saa hii ako state controller State House, na ameona ni vyema niwe msaidizi wake huko State House. Kwa hivyo nachukua hiyo na nafasi kumshukuru sana. Na sitaweza kusahau mheshimiwa wetu rafiki yangu Mheshimiwa Ngogoyo ambaye aliona ni vizuri kati ya watu wengi wa Kajiado North akatumana jina yangu na nikaweza hata kuchukuliwa niweze kuingia hiyo ikulu.
Akizungumza kwenye ibada ya mazishi ya Simon Thairo Kithinji katika kanisa Katoliki la Embulbul, Martin amedai kwamba mbunge wa Kajiado Kaskazini ameahidi kujenga mita 200 ya barabara ya Katoliki iliyosalia.
Kuko na mambo nimeulizwa nikiwa kanisani, tulikuwa tumekuja mazishi ya rafiki yangu Saimo, na hii barabara iko nyuma yangu ilikuwa inatatiza sana, na tunashukuru serikali ni kwa sababu waliweza kutupatia 500 meters na wame promise kwamba pahali palikuwa pamebakia hata hii itaweza kushikana na ile la mingine pale mbele. Kwa hivyo ni muda tu mdogo ambao tunaomba, na najua hiyo barabara itaweza kumakamilika iweza kama vile matarajio ya wengi, kwa sababu hii ina serve kanisa yetu ya Catholic, ina serve shule ya Catholic Brother Busang, na tunashukuru serikali kwa hiyo maendeleo ambayo tumepewa.
Msaidizi huyo wa mtawala wa Ikulu vilevile amedai kuna mipango kabambe kwa wenyeji wa eneo la Oloolua.
Kuna mambo mengi tunapoendelea kusoma, ni kwamba hii ni historia ambayo imewekwa kwamba kwa historia ya state controller ama mtu kutoka Kajiado ati yeye ndiye amekuwa state controller na akaweza kuweka hata mfanyikazi mmoja anaitwa Mheshimiwa Martin Njogu Kimemia huko State House. Kwa hivyo matarajio ni mengi, kwa sababu ni kusema ukiwa umekaribia pale meza ni kwamba hii keki ambayo Wanakenya inagawanishwa tuko karibu naye. Kwa hivyo tunatarajia ile maendeleo ambao Mheshimiwa President wetu atakuwa anatoa, hata sisi tuko pale tutaweza kubagainia pahali governor hataweza, pahali MP hataweza, sisi tunawasaidia ndio tuweze kuleta maendeleo Kajiado mzima. Mheshimiwa Katoo amekuwa mstari wa kwanza. Ni kweli ng'ombe zetu zimekufa, kila kitu imeangamia, mpaka hata hizi animals hizi za msituni, lakini bado tunaendelea kuambia president na tutaendelea kumuomba aweze kuintervene. Na juzi tumeona mpaka waziri mgeni Linturi aliweza kuja kule na akaweza hata kuzunguka huko wakiwa na gavana wetu, na tunajua kuko na mambo mzuri ambayo inakuja.
Kaimu chifu wa eneo la Embulbul ameshukuru kwa mwelekeo uliotolewa kuhusu kumalizwa kwa barabara hiyo, akisema litakuza biashara na maendeleo.
Jina langu ni Daniel Mtangili, Acting Chief Bulbul. Tunashukuru sana kwa hiyo mwelekeo ambao tumepata siku ya leo ya kwamba hiyo barabara imetengenezwa kutoka main road ya Ngong Road kuingia hapa kupitia Catholic Church kushikana na ile ingine ambayo imepita kwa Bulbul Town kwenda kule kushika sehemu za Kariobangi. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo mwelekeo ambao mbunge amesema ya kwamba ataweza kushikanisha sehemu ambayo imebaki ni takriban mita 200, na amesema ataweza kufanya hiyo. Hiyo itaweza kuwa kazi nzuri sana kwa sababu itaweza kufungua haya maeneo na itaweza kuleta maendeleo na pia itaweza kuongeza mambo ya security. Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Tunashukuru sana kwanza na tunapongeza hiyo hatua, itaweza kutusaidia sana. Imekuwa ni shida ya kwamba tuko na railway station na hatuna barabara. Kwenda pale imekuwa ni matatizo, ukichukua pikipiki utalipa 100 au 150 na ni shida kubwa sana. Kwa hivyo wakifanya hivyo, kwanza itaweza kutusaidia katika mambo kwanza ya security itakuwa mzuri, na pia movement kutoka katika kwenda mpaka kwa station, na itaweza kuongeza hata kazi. Watu wengi sana wangetaka kusafiri kutumia reli, lakini kwa sababu Hakuna barabara, wanajikuta ya kwamba wanaenda kuchukulia kule Syokimau mahali ambapo kuna access ya barabara. Kwa hivyo hii itaweza kuimprove, na ikiimprove inamaanisha ya kwamba there will be a lot of economic empowerment na kazi itaweza kuwa mzuri sehemu hii.
Kutoka kanisa Katoliki la Embulbul, jina langu ni Kevin Keitany.